Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Oktoba 16, nasi tumeamka salama kabisa. Ndugu yangu Abdul Mkenge mshindo huyo, Betha Mswaga binti Kigolo, lakini pia tunaye Excoba Pablo Yusufu, naye tumeamka naye salama kabisa.
Yeah.
Na mezani kwangu leo hii na magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Lakini kwenye upande wa michezo, Betha naye pia na magazeti pale.
Kama ilivyo kawaida na magazeti mawili ya michezo, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion.
Sawa, kwa kuanza gazeti la Mwananchi naandika, anasema mahindi pasua vichwa wakubwa, ziara zao za kumbana vilio vya wakulima, serikali yapanga kuweka bei elekezi, yazungumzia nchi zilizositisha yanunua ikiahidi kuyanunua yenyewe kulipa malimbikizo. Habari kubwa kabisa hiyo ya kuhusiana na mahindi.
Kipengele iko.
Lakini habari nyingine nasema walioenda Butiama kwa baiskeli kumwenzi Nyerere wamkuna Msigwa. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amepongeza juhudi za waendesha baiskeli wa msafara wa Twende Butiama kutoka Dar es Salaam kwa kutimiza azma yao. Habari zaidi ukurasa wa 25.
Kwanza mimi nataka nijue jamaa afya yao ipoje. Devi kutoka hapa na baskeli mpaka Butiama sio mchezo.
Ndio.
Mm.
Mimi nataka nijue tu hali ya afya yao ipoje.
Sawa sawa.
Asa,
Of course wanafanya mazoezi tunaona. Na safari walianza tarehe 1 wakafikia pale siku ya kilele, siku tarehe 14 Butiama.
14.
Lakini ukitazama kule kuna watoto na watu wazima. Yaani mimi natengeneza picha. Kwanza miguu ipo katika hali gani na viuno pia vipo katika hali gani.
Ila mimi sifikiri kwamba kama wakati wana yani waliondoka straight moja kwa moja walikuwa wanaenda kupumzika.
Yaani lazima kuna vituo.
lazima wana vituo.
Kwa hiyo nadhani unajua kwanza kuendesha baiskeli ni sehemu ya mazoezi eh. Kwa hiyo mimi nadhani hope wako vizuri. Kama kungekuwa kuna changamoto nadhani wangetuambia.
Kweli?
Lakini hao watakuwa hawaamki bwana asubuhi hao. Kuamka patakuwa mtihani hao.
Makio mwili una mwili kama
We,
Na hiyo
umepondwa pondwa.
eh.
ni safari ndefu sana.
Kabisa.
Basi kwa habari hiyo niweke gazeti la Mwananchi pembeni, na ukipata nafasi mtazamaji unaweza ukalipitia ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na niangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wanasema inatisha, ajali barabarani zaua watu 133 kila mwezi nchini, majeruhi maelfu, trafiki walia na bodaboda. Habari zaidi ukurasa wa 16.
Huo ukweli. Ukweli. Kwanza ngoja nikusaidie Dave.
Ikoje? Ndio.
Ukienda hospitali, umepata hiyo ajali. Shida yako nini bwana? Mimi bodaboda. Hawana hata muda kukusikiliza. Serious nakwambia.
Tulishazoea nenda kule.
Mm.
Yaani nyinyi mnaonekana kama ni watu mna matatizo ya kujirudia na pia hamjifunzi labda kwa kilichotokea.
Yeah.
Ndio.
Unajua? Kwa hiyo mkienda ingia pale. Hauna uto muda bwana, eti unafanyeje, labda maelekezo mashauri, huu mkono unaweza labda ukatengenezwa ama mguu wako vipi, ni kukatwa tu. Ni kukatwa tu David.
Ndio.
Kwa hiyo ni inasikitisha, lakini pia tukija huo ndio katika upande wa madaktari. Lakini tukija katika upande wa bodaboda wenyewe, wanaendesha bwana hawana heshima, tukiongea ukweli.
Kabisa.
Mm.
Ukweli kabisa. Sehemu ambayo haipaswi kupita wao wanaforce kupita. Sehemu ambayo msimame labda kuna traffic light wao wanapita.
Ah.
Hawana kofia ngumu. Mimi ni sikudanganye David. Tulikuwepo mimi, Amani na Pablo.
Mm.
Tulienda Rwanda.
Mhm.
Sio kama nawasifia ama ni vipi. Lakini bodaboda wa kwao bwana wana nidhamu kubwa sana. Ikitokea ajali na kuna bodaboda nyingi kuliko za hapa. Lakini nidhamu ya hali ya juu.
Wanafuata zile alama za barabarani.
Watu bodaboda inakaa kabisa foleni kama unavyoona kama gari. Hauwezi kupanda bodaboda yoyote pasipo kuvaa
Element.
Element.
kofia ngumu ambayo ni element.
Sawa sawa.
Mm.
Kwetu ni tofauti. Mimi mwenyewe binafsi sio mvaaji wa element, mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ninapokuja katika meza ya magazeti nakutana na story inatisha na sikitisha.
Hii inatisha.
Inatisha. Imetajwa vifo na idadi ya watu ambao wanapata majeruhi, lakini pia imetajwa sababu ya vifo hivi ni kwa sababu ya bodaboda. Kiukweli sishangai wala sishtuki.
Sawa sawa. Na pengine labda ni Pablo na unatumia.
Kwa upande wangu kama mimi naungana na Mkenge kwa 100% kwa sababu bado kuna haja ya serikali kuendelea kutoa elimu licha ya kuwa imekuwa ikifanya kazi kubwa katika kutoa elimu kuhakikisha kwamba wanafuata utaratibu, lakini wao wanakuambia kwamba bodaboda haina foleni. Yaani wenyewe wote muda wote ni mtutu.
Ehe.
Sasa tena sasa hivi wana ka style fulani ukipanda kuambia vipi?
Mm.
Tunapaisha au kawaida? Wewe utachagua kusuka au kunyoa.
Na kwa kuongezea kitu ambacho ni very bad.
Eh. Eh.
Eh.
Tunaona hata magari yanakuwa na magari unakuta labda sehemu fulani kuna ofisi ya watu wanaenda kujifunza kuendesha magari ambao wanakuwa na ile alama arena.
Mm.
Mm.
Tuulizane hapa kuanzia kameramani Bwana Ndimbo, bibie
Mhm. Mm.
Mm.
Manara Plastiki,
Koba.
Mm.
Mzee wa Zengwe.
Mzee wa Zengwe D7 na mwenyewe Mkunga.
Eh.
Wapi tuliwahi kuona sehemu wanaofundisha watu kuendesha bodaboda?
Na pikipiki zikiwa
Kwa sababu
Au andika Arena
zimewekwa alama Arena. Kwenye pikipiki.
kinachotokea leo ni kitu kimoja.
Sababu pale hajulikani nani mwanafunzi.
Eh.
Unachukua bodaboda yako siku mbili siku tatu na sukuma sukuma pale, leo kesho, kesho kutwa leo unaweza kudance dance hivi,
Mm. Eh.
Mm.
Ukapakia na mtu kidogo.
tayari
Eh.
Lakini
Ushakuwa dereva tayari.
tayari huyo.
Mkenge, lakini
Sema
Alama za barabarani unazijua?
uzuri mimi nachonifurahisha bodaboda, ili mpaka uweze kujua
mm.
Eh.
lazima uumie.
Uumie.
Ukiumia tu
Na kitu kingine
Ah,
ukishajua.
Mkenge, hata
Licha hivyo tu, licha hivyo Beta. Unajua watu wengi hawajui. Unapoingia shuleni kwenda kusoma ile shule ya VETA, udereva ile, unaenda kusoma sheria za barabarani, zile alama zile.
Mm. Mm. Kabisa.
mm.
Alama za barabarani hizo ziwe zinakuongoza. Sasa watu wengi ambao wanajifunza mitaani bodaboda, wengi wanaingia barabarani, zile alama hawazijui, na ndio maana ajali nyingi sana zinatokea sana kwenye upande wa
Hawazijui
Kabisa.
bodaboda, kwa sababu watu wengi barabarani alama zile hawazijui ina maana gani, ina maana gani, ina maana gani.
Yeah, kabisa.
Wao wanaamini kabisa nikiingia tu barabarani nitakuwa naona gari huko nakula mtaa.
nakula mtaa tu eh. Afu Mkenge amezungumzia swala la element hapo. Unajua mimi nishafuatiliaga hivyo vitu. Hata bodaboda awe na element na abiria wenyewe huwa hawapendi kuvaa zile kofia.
Mm. Mm.
Sijui ni kwa nini.
Wanaamini kwa sababu ni wachache, yani
Uchafu.
Yaani ni
tabia chafu yani.
Sawa sawa.
wachache.
Mm.
Mtu anaweza kawa na element lakini abiria mwenyewe hataki.
Kweli.
Unajua unaona wenzetu wa Zanzibar?
Mm.
Wa Zanzibar mtu ana element ana bodaboda.
Ana?
Nani?
Akia Mungu nakwambia. Wa Zanzibar mtu ana element nani ana bodaboda.
Yaani boda, yani element anakuwa yuko nayo wapi?
Kwa hiyo anakuwa anatembea nayo.
Anatembea nayo, ndio maana kutoka Zanzibar wengi asubuhi
Ah.
Ah, okay.
kiamka kabla anaenda kazini kaeba mfuko wake lakini ana element.
Mm.
Ile akipata boda boda.
Lakini
Akiweka walete.
Ah.
ah.
Sawa basi mtazamaji, niweke kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukipata muda na nafasi unaweza ukanunua nakala yako ili kuweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo naandika, nasema Balozi Seif Idi, uongozi si kutafuta utajiri. Asema kuongoza si ajira, akerwa viongozi waongo.
Mm. Sababu kuna baadhi ya
Balozi Seif viongozi Mkunga, mbona umecheka bwana? Viongozi waongo unawajua?
Viongozi wana kamba.
yaani unajua
Kamba.
Tukio gani ambao Mkunga unalikumbuka la uongo kutoka kwa kiongozi?
Sio vizuri kutaja jina ya kiongozi.
Mfiche kwenye mabano.
Eh.
Lakini bwana viongozi waongo kweli kaka.
Ehe.
Wengi wapo kwa ajili ya kupata hiyo fame.
yeah.
Mm.
Ai Mkenge unapita unadance na nini?
Eh.
Kwa kamba basi huyo.
Ni hatari.
Lakini kila mmoja anaingia huku kile anakuwa na pasi, yani anakuwa na mitazamo yake, anafikiri kwamba nikishapata uongozi, yani alichokizungumza kwamba wengi yani matarajio yao ni kuwa matajiri na kupata heshima kama ambavyo Mkenge anasema.
Kabisa.
Sawa, kwa haraka haraka habari nyingine nasema trilioni 1.5 zaboresha msingi sekondari. Tayari yamejengwa madarasa 2303. Samia haimiza watoto wapelekwe shule. Habari nyingine nasema akerwa vikwazo soko la mazao Singida yazidi kufunguka.
Mm.
Na kwa habari hiyo basi niweke kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli kwenye upande wa michezo.
Asante mzee wa Zengwe. Basi kwa upande wa michezo na magazeti mawili, Mwana Sport pamoja na gazeti la Champion, twende tukamulike machache kati ya mengi ambayo yamejiri. Anasema kumekucha, Manula apewa rasmi Al Ahly, kocha aeleza kila kitu, Ayub siku zinahesabika.
Ni mjadala umeanzishwa sasa hivi.
Mm.
Ayubu tena.
Eh.
Mjadala umeanzishwa.
Mlinda mlango
Manula alicheza mechi ya juzi Jumamosi, Simba chama cha kirafiki.
Mm.
Mm.
Wameshinda bao 5-1.
Mhm.
Mpaka Manula anaondoka pale kiwanjani anatoka ni ili kumpisha Hussein Abeli.
Mm.
Simba hawakuwa wameruhusu goli.
Manula akiwa golini.
Akiwa
Ndio.
Akiwa golini.
golini hapo.
Baada ya kuingia Hussein Abel akaruhusu goli moja.
Okay.
Basi sawa, anasema unaongeza eh?
Na kukuongezea mjadala umetokea, yani watu wanataka kuna liko kundi la watu linataka Manula acheze mechi dhidi ya Al Ahly, lakini lipo kundi la watu alitaki Manula acheze mechi ya Al Ahly
Kwa sababu gani sasa hapo?
Kwa sababu ana muda mrefu hana match fitness.
ana match fitness.
Ah, okay.
Sasa hivi kwa ngoma ipo kwa
Robertinho.
Na mwalimu naye anasemaje?
Robertinho Oliveira.
Hajaweka wazi.
Au mwalimu huwezi kuweka wazi, lakini mwalimu alivyosema, mwalimu kuna kauli kaitoa.
Wanasubiri siku ya mchezo.
Mwalimu anasema magolikipa wake wote wako vizuri, wako fiti kucheza dhidi ya Al Ahly.
Al Ahly.
Kwa hiyo akili kumkichwa.
Okay.
Akili kumhedi.
Aha, haraka haraka hapo.
Anasema Gamondi kiroho safi tu. Onana achomolea Manchester United. Singida yaleta fundi mpya. Basi hilo ni gazeti la Mwanaspoti, Mwanamichezo. Tukamate gazeti la Champion. Anasema Engineer Hersi akili kubwa sana Yanga.
Engineer Hersi ni rais wa Young Africans. Akili kubwa ni kwa sababu namna ambavyo amefanya usajili, ameseti standard yake kwenye Young Africans, ameipeleka Yanga fainali shirikisho na hivi sasa Yanga iko hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Ndio maana unaambiwa akili kubwa sana na anahitaji pongezi kubwa sana engineer.
Lakini kubwa kabisa amesema hawezi kuondoka Yanga katika uongozi wake mpaka hakikishe timu inapata uwanja wake wa
Kubwa kabisa.
Wa mazoezi.
mazoezi. Na ikiwezekana hata wa mechi kabisa.
Ni habari njema na habari nzuri sana.
Na amekuwa ni kiongozi mwenye mafanikio mazuri katika soka. Anasema Al Ahly kazi wanayo, mabosi Simba waweka mtego mzito, watenga bajeti nene, Mwarabu afeda. Kafu hapa jeuri kigogo watamba. Baada ya kurudi Manula, Robertinho afufua vifaa vipya Simba.
Sawa sawa.
Anasema kisa kafu Gamondi azuia Pacome Maxi Yanga.
Sawa.
Habari nyingine ya kumalizia anasema Gamondi yashtuka aifumua Yanga, Azam watajwa. Basi
Ni kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya Azam ambao nimeona ratiba ilikuwa tarehe 21, lakini sasa imepelekwa tarehe 22 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Complex Chamazi.
Kwa hiyo tutaenda kuona pale Mbungi huko.
Mbungi. Kila mtu anaitaka hiyo mechi mpunga.
Alafu siku hiyo kuna mechi nzuri kwa sababu kutakuwa na mechi hiyo Yanga dhidi ya Azam. Lakini pia kutakuwa kuna mechi ya Esperance de Tunis dhidi ya TP Mazembe. Mechi inachezwa hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaona tutaenda siku hiyo, ni siku ya mpira. Wapo ambao wataenda kiwanjani, lakini wapo watakaofuatilia katika TV kutazama mechi
Kiwanja.
Runinga zao.
zote mbili hizo.
Sawa sawa Mkunga. Basi kufikia hapo kwenye upande wa michezo na burudani na ikanukta hapo, narudisha usukani kwa David Felician.
Asante sana na nikushukuru sana Betha. Kumbuka leo hii tulikuwa tuna magazeti kadhaa katika meza yetu ya michezo, na kumbuka wadhamini wetu wakubwa ni sabuni ya Family Shine ambayo imeendelea kutufanya tuna shine kila siku.
Shine.
Na tunanukia.
Unamuona Pablo hapa ana shine, unamuona hapo Betha binti Kigoli Mswaga, Mkunga mwenyewe Abdul Mkenge, shati
Namuona Pablo ana shine yani.
Anang'aa kabisa.
lake linang'aa, ni yote ni Family Shine. Lakini pia Clear Optics au pia ni kwenye upande wa Optics kwenye upande wa miwani, nao pia wanatupa nguvu, lakini bila kusahau GSM na maduka yao yote katika upande wa vifaa vya michezo, mavazi,
Optics. Wanaitwaje clear? Sana. Vitu vya ndani.
Furniture.
furniture, au wote nao pia wanaifanya meza magazeti kutupa nguvu hivi ambavyo unatuona. Mpaka hapo hatuna ziada na tukutakie asubuhi njema.